Serikali mpaka leo kimechukua sura hii tunayoiona hapa, na tumeweza kuweka jiwe la msingi la chuo. Kwa kweli hatua hii inastahili kupongezwa sana, kwani mmeonyesha uzalendo au uzalendo mkubwa na mmeweka alama isiyofutika katika historia ya Jeshi la Uhamiaji. Hapa niwapongeze sana kama nilivyoanza wachangiaji wote, lakini wakandarasi, wasimamizi na wananchi pia wa eneo hili kwa michango yenu katika kufanya chuo hiki kisimame leo, na hongereni sana. Kwa upande wa serikali nataka kukuhakikishieni kwa tutaendelea kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kutekeleza vyema majukumu yake ya ulinzi wa taifa, na tutahakikisha tunatoa ajira mpya jinsi uchumi utakavyoruhusu. Lakini pia tutafanya upandishwaji wa vyeo kwa wakati na kulipa stahili mbalimbali kwa kadri hali ya bajeti itakavyokuwa inaruhusu. Ndugu wananchi, maafisa na maaskari, serikali inatambua mafanikio makubwa yaliyofikiwa na Jeshi la Uhamiaji hususan katika utoaji wa huduma. Ni dhahiri kuwa utoaji wa pasipoti, vibali vya ukaazi, visa, udhibiti na usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki umeimarika sana. Hata hivyo, Jeshi la Uhamiaji bado mnayo kazi ya kuendelea kubuni mbinu mbalimbali zitakazosaidia kuboresha zaidi utendaji wenu kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia duniani, lakini pia kukabiliana na mbinu mpya za uhalifu zinazojitokeza mara kwa mara. Na kwa hivyo maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji mtalazimika kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuwabughudhi wananchi, wageni na wawekezaji wanaokuja nchini. Nilikuwa nasikiliza vizuri wimbo wenu. Maudhui ni mazuri, ahadi zilizomo mle ni nzuri. Mmejisemesha mle kwamba nyinyi mnakwenda kubadilika na mtafuata yale ambayo mnatakiwa kufanya. Lakini mkifika kwenye field, mkifika kwenye vituo mnabadilika. Kamishna, sijui huu wimbo uko kwa miaka mingapi? Ni mpya wameanza na hawa au upo siku zote?
Ni wimbo mpya wa Jeshi la Uhamiaji. Kila jeshi linakuwa na wimbo wake, na sisi baada ya kuwa jeshi tumetunga wimbo huo.
Kama ni wimbo mpya utakuwa umeanza na hawa. Sasa nitakuwa na mapendekezo huko mbele ya kuwarudisha wale walioko vituoni waje wapate mafunzo na wauimbe ule wimbo. Nimesikia katika kauli mbiu yenu mnasisitizwa kuwa na umoja, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Nimeipenda sana kauli mbiu hii, hivyo nawataka muishi kwa vitendo na isiwe imeishia hapa, kauli mbiu na wimbo. Huko katika vituo tunashuhudia kiasi kikubwa cha kupokea rushwa kwa maafisa uhamiaji. Tunashuhudia vitendo vya unyanyasaji kwa wageni wanaoingia na malalamiko kutoka kwa wageni. Sasa hawa ni wale ambao wapo kwenye vituo ambao pengine hawakuimba wimbo huu, na ndio maana nikasema warudi hapa. Hawa waliotoka ambao wameimba, wamepikwa, wameiva, waende wakachukue nafasi, lakini wale walioko kule warudi hapa, waje wasaidie ujenzi, waende tena mafunzo, waimbe huo wimbo na ile kauli mbiu ya upendo, umoja, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa ifundishwe ipasavyo hapa. Pia nimesikia kuna baadhi ya maafisa askari ambao sio waaminifu, na hii kuna kesi kwenye mafaili sasa hivi. Fedha zinazotolewa za visa, fedha zinazotoka za vibali, wanazigeuza za kwao na wanaweka mifukoni. Katika utafiti mdogo uliofanywa mapema mwaka huu, hasa pale vituo vya Zanzibar pengine na Dar es Salaam, tumegundua upotevu mkubwa wa fedha za visa ambao unafanywa na maafisa wa uhamiaji. Kwa vitendo vya aina hii, Vitendo vya aina hii viende vikakomeshwe ndani ya jeshi hili, na turudi kwenye maadili ya jeshi kama wimbo wenu mlivyokuwa mkiimba hao. Na wale wote wanaoshughulika, waliohusika na mambo yale washughulikiwe, ili kutoa taswira kwamba anayekosea ndani ya jeshi anashughulikiwa, na wengine watoto wapya hawa hawatakiwi kuiga vitendo vya kaka zao na dada zao wanaowakuta. Mkiwashughulikia wale, hawa watajua kwamba vitendo vya kuchukuliana nidhamu vipo na adhabu zipo. Kwa hiyo naomba sana kamishna, simamia hilo. Nimefurahi kusikia kwa jeshi la polisi au jeshi la uhamiaji mmejipanga vyema kuhudumia wageni wanaoendelea kuja nchini kufuatia hamasa ya ile film. Lakini film jambo moja na ethics, makatazo yenu na masharti yenu ni jambo jingine. Lakini nataka niwaambie kwamba mbali ya film ile ya Royal Tour, kupitia diplomasia ya uchumi nchi yetu tumeifungua sana. Tumeifungua sana, wageni watakuja kwa wingi sana, wawekezaji watakuja kwa wingi sana. Na kwa hiyo ningependa kupendekeza kupitia tena ule mlolongo wenu wa aina za visa, kwa sababu kuna visa zinatolewa kwa wawekezaji, kuna visa zinatolewa kwa wageni waliokuja kuja nchini kwa shughuli za kibiashara, kuna visa zinatolewa kwa watalii, lakini kuna visa ambazo ni rahisi kutoka kuliko visa nyingine. Na kwa maana hiyo mgeni akifika uwanja wa ndege au mpakani, akiona kuna ugumu wa kupata visa hiyo ingilia, anasema nimekuja kwa shughuli hii, anagongewa visa ambayo iko rahisi, anaingia nchini, anakaa siku anazoweza, halafu anatoka bila kushughulikiwa. Ningeomba sana punguzeni urasimu kwa aina zote za visa. Na kwa sababu sasa hivi mnatumia teknolojia, hakuna sababu ya kuchelewesha watu kupata visa. Kwa wale wote mnaona kwamba hawana tatizo wao kuingia nchini kwetu, hawana tatizo la kiusalama. Lakini la pili ni visa ile ya rejea ambayo tunatoa kwa nchi kadhaa na nchi nyingine ni ndugu zetu, marafiki zetu. Naomba pia muangalie tena, iangalieni tena, kwa sababu tunapokwenda wanailalamikia visa ya rejea. Kwa hiyo iangalieni tena, iangalieni vizuri. Nataka pia nipendekeze matumizi ya chuo hiki kwamba chuo hiki kisipoe. Waziri amesema hapa fedha ya mafunzo imetoka, na tumetoa fedha ya mafunzo kwa sababu tumeona kwa muda mrefu maafisa wetu hawajapitia mafunzo wa vikosi vyote vya Tanzania. Kwa hiyo tumetoa fedha nyingi ya mafunzo ili maafisa warudi vyuoni waje kupata tena mafunzo, wapate refresher courses. Wamesoma kozi za awali, wamemwagwa vituoni, wanafanya kazi zao, lakini wanafanya kwa uzoefu. Kwa hiyo warudi hapa kwenye chuo au vyuo vingine vya majeshi mengine, warudi waende wakapate refresher courses, wapigwe msasa, warudi tena kwenye vituo vyao, ili wale wapya wakiingia wako vizuri, na wale ambao wako kwenye vituo warudi wapigwe msasa, wakiungana na wale ambao wako vizuri, jeshi linakuwa linafanya kazi vizuri. Kwa hiyo chuo kisipowe, kwa mazingira yoyote yaliyopo, chuo kisipoe. Nilikuwa naangalia gwaride, waliokuwa wakiongoza vikosi vile ni maafisa ambao ni wazoefu. Kati yao kuna wenye vitambi, nimeviona vitambi hapa. Kwa nadhani hatutakiwi kuwa na maafisa wa vitambi. Warudi tena hapa, waje watoe vitambi ili wawe wepesi zaidi katika kutimiza kazi zao. Lakini Mheshimiwa Kamishna Jenerali, ulipokuwa ukisema hapa ulitaja ukubwa wa chuo, na hata ulipokuwa ukinipa taarifa ya awali ulitaja ukubwa wa chuo, eneo la chuo hiki, na mkasema kwamba kuna eneo kama hekta 200 zimewekwa kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Lakini nadhani eneo hili ni kubwa sana.
Nitoe maelekezo kwamba mshirikiane na Wizara ya Kilimo kupitia mradi wake wa umwagiliaji maji, waweze kujenga mabwawa kwenye eneo hili. Ardhi ya eneo hili ni nzuri sana, muweze kuzalisha chakula kitakachotumiwa na wanafunzi hawa. Mjitegemee kwa chakula, angalau mazao mawili ya chakula. Badala ya kulima mkonge utakaokaa miaka kadhaa kabla kuvunwa, ningependelea kulimwe chakula, mahindi na chakula kingine, mazao mengine ambayo yanamea kwenye eneo hili, ili muweze kujitegemea kwa chakula na kupunguza gharama kwa serikali za kuendesha chuo hiki. Angalau mkijaribu alizeti, mkipata mafuta yenu wenyewe ya kupikia na mahindi ambayo mtakuwa na ugali wenu wenyewe, yale mengine yanaweza yakenda kwa bajeti ya serikali.